Mimi niko na swali moja ya mwisho. Ya mwisho. Nyinyi watu wa Kangundo, si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili? Ama na huyo bwana Kitendawili si alikuwa minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na bwana Kitendawili ama kazi? Na si kila mtu anapimwa na kazi yake? Sasa mimi nataka niwaulize hapa hapa Machakos, mimi wa deputy president, tumejenga hiyo barabara kutoka Konza imekuja Katumani, imekuja Kenol, imekuja mpaka hapa Kangundo. Tumejenga dual carriageway, tumejenga kilomita 350 ya lami, tumeweka stima kutoka watu 60 tumefikisha watu 190,000. Equipment tumeweka hospitali ya Machakos, equipment tumeweka hospitali ya Kangundo. Tumejenga technical training colleges 5 mpya, mimi nikiwa deputy president. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kangundo na Machakos, kazi ya Kitendawili hapa Machakos iko wapi? Kuna kazi bwana Kitendawili amepanga hapa ikafanyika? Kuna kazi yote amepanga? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mtapatia mtu kazi ambaye kazi yake inaonekana ama mtapatia mtu ambaye kazi yake ni porojo, kitendawili na ria? Mtapatia nani kazi? Si nyinyi ndio wenye kupatiana kazi? Mtapatia Kitendawili kazi ama hasla? Mnasema Kitendawili apatiwe kazi ama hasla? Wale wanasema hasla apatiwe kazi nione kwa mkono. Na nikisema hivyo msione mimi niko na shida na mtu yeyote. Si namna hiyo? Si mimi nilisaidia huyo bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Leo nikisema nisaidie hawa mahasla iko shida, iko shida jameni? Si tupange hawa mahasla mpaka kila mtu aweke pesa kwa mfuko? Iko makosa? Na mimi shida na bwana Kitendawili, nilisukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Lakini wakati niligundua huyu mtu hapendi Mungu, nikawachana na yeye. Kwa sababu mtu mimi ndio. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kangundo, kama mtu analalamika ati kanisa imejengwa, anasema mnatoa wapi pesa mnaenda kujenga naye kanisa? Mtu analalamika watu wakitoa sadaka, huyo ni mtu anapenda Mungu kweli? Nikaona hii mtu hapendi Mungu, hapana. Mimi nikawachana na yeye, nikawachia Kalonzo. Kalonzo naye amemsukuma mpaka mnaona nywele siku hizi ya Kalonzo imeisha, akisukuma hiyo mtu. Sasa mara ya mwisho nilisikia hata Kalonzo naye amechoka. Kalonzo amesema nitaonekana mjinga zaidi nikiendelea kusukuma hii mtu. Sasa hiyo mtu hasukumiki, so